Ni muda mzuri wa kuanza ibada yetu ya siku ya leo, na tutakwenda kusimama wote kwa ajili ya maombi ya kufungua kipindi chetu. Tunaenda kuomba wote kwa pamoja. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya neema yako, asante Bwana kwa ajili ya baraka zako, asante kimbilio. Tunaona tena Bwana jua ya siku ya leo. Bwana, umekuwa unastahili, unatosha Bwana, unaenea ndani ya maisha yetu. Asante kimbilio kwa ajili ya neema yako ambayo unaendelea kutuonyesha juu ya maisha yetu kila itwapo leo. Asante Yesu Kristo kwa kuendelea kutupa pumzi ya uhai jemadari. Tunasema asante kimbilio kwa ajili ya neema hiyo kwetu. Asante Yesu, maana uko mwema, uko Mungu usiyeshindwa ndani ya maisha yetu. Zama Mungu, tunakuita mahali hapa Bwana, tunataka kwenda kuanza ibada yetu ya siku ya leo. Yesu, tunakuita kwa ajili ya kuwa pamoja nasi Bwana. Onekana kuwa pamoja nasi Yesu Kristo, onekana kuwa kiongozi katikati yetu. Acha yote itakayofanyika mahali hapa Mungu yafanyike chini ya mamlaka yako na uwezo wako. Yote itakayofanyika mahali hapa Bwana yafanyike katika yale uyapendao wewe Mungu. Onekana kuwa pamoja nasi Bwana, tunakataa roho zote mbaya, tunakataa pepo ya distraction katikati yetu. Baba, tunakataa mjina la Yesu Kristo. Ongoza pia wale ambao Bwana wako manjiani, wale ambao Bwana wanakuja katika eneo hili kwa ajili ya kukuabudu na kukutukuza. Mungu aonekane kuwaongoza ili wafike salama kimbilio. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuingia katika wimbo wa msamaha, na baada ya wimbo huo kila mtu atakwenda kujiombea msamaha. Tuendelee kuwa wima tafadhali. Tafadhali tuendelee kuwa wima. Tunaingia katika wimbo wa kuomba msamaha mbele za Mungu, na kila mtu atajiandaa kwa ajili ya kuomba msamaha mbele ya Mungu. Na baada ya maombi hayo tutamkaribisha Mama Angel kwa ajili ya kukamilisha maombi ya msamaha mbele ya Mungu. Chunguza, unichunguze Bwana wangu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, unichunguze Bwana wangu nakuomba, matendo yangu chunguza, unichunguze Bwana wangu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, unichunguze Bwana wangu nakuomba. Kutembea kwangu chunguza, unichunguze Bwana wangu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, unichunguze Bwana wangu nakuomba. Kusema kwangu chunguza, unichunguze Bwana wangu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, unichunguze Bwana wangu nakuomba. Chunguza Bwana, chunguza Baba, unichunguze Bwana wangu nakuomba, unichunguze, chunguza Yesu, Baba, unichunguze Yesu wangu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, Bwana wangu nakuomba. Karibu kwa maombi ya kuomba msamaha mbele za Mungu. Mungu akuja kwa katikati kimbilio Yesu Baba, tunaomba neema yako Yesu Kristo. Baba, onekana kuniosha na kunitakasa Bwana, nisafishe Bwana. Kama Yesu nashuka mbele ya uso wako nakuomba neema yako juu ya maisha yangu. Yesu unirehemu, nioshe, unitakase, nisafishe Bwana, nikubali. Kubali kuniosha na kunitakasa, kubali kunitakasa kimbilio.
Naomba Bwana nitakasike kupitia damu yako, rehema yako Mungu ionekane juu ya maisha yangu. Baba, takasa na kusafisha nafsi, roho na mwili wangu. Baba, naomba nitakasie kupitia damu yako Yesu Kristo. Damu yako ya thamani ionekane kuniosha na kunitakasa. Damu yako ya thamani ionekane kunisafisha Yesu Kristo. Baba, naomba rehema yako endelee kuonekana juu ya maisha yangu. Samehe maisha yangu ya kiroho, ya kimwili. Mungu, nahitaji nipate utakaso kupitia damu yako. Rehema yako Mungu ionekane juu ya maisha yangu. Baba, takasa na kusamehe masemi yangu, mwenendo wangu, mawazo yangu. Yesu, naomba Bwana nikupendeze wewe, ili Mungu maombi yangu yaone kibali mbele ya uso wako, yapate kibali mbele ya uso wako. Naomba Mungu rehema yako juu ya maisha yangu, itakase Mungu, isafishe, onekane kumpendeza Yesu Kristo.
Tamsana kotaiye.
Achilia rehema yako.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa maana watoto tunakuwa mbele za mbele zako. Tunashukuru kwa rehema yako naendelea kutenda kwa ajili yetu. Tumeona mahali tumelala, tumelala kama wafu, lakini kwa neema yako umeweza kutulinda, tunaona asubuhi ya leo. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa, maana wewe ni mlinzi mkubwa, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili machoni mwetu. Sisi si wazuri kuliko wenzetu wa kuona asubuhi ya leo, lakini kwa neema yako ndio maana tunaona asubuhi ya leo. Tungali tunapumua pumzi zetu. Jina lako libarikiwe, na tunakuwa hapa katika mikono yako. Utukubalie Mungu, ukubali kusamehe mama amekwisha kuwapa, ukubali kusamehe kijana na kaka, ukubali kusamehe watoto zetu. Sisi sote tuhurumie kwa asubuhi ya leo. Tunakuwa machoni mwako Mungu, hatustahili, tunaoza. Utuhurumie, tusamehe, ili tuandike katika kitabu chako cha uzima. Utukubalie kwa mchana wa leo. Mambo yote yatakapopitikana kwa asubuhi ya leo, tunaitia mikononi mwako ili tujalie neema na baraka. Tunaomba uwepo wako ushuke ili tuangazie kwa mchana wa leo. Wewe unatosha, wewe unaenea, wewe ni Baba. Utuhurumie kwa asubuhi ya leo, tutakase na kutosha na kutukubalia. Asante kwa maana wewe unastahili, wewe unaenea, wewe ni Baba, wewe unatosha, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, unaenea kwa ajili ya mambo yote. Kipindi chote kitakapopitikana kwa asubuhi ya leo, tunakitia mikononi mwako. Msimamizi atakayetoa neno lako la uzima, tunamwacha mikononi mwako. Nyimbo zitakapoimbiwa, tunaziacha katika mikono yako. Kwa jina la Yesu Kristo, utujalie neema na baraka. Asante kwa maana wewe unastahili, wewe unaenea, utakuwa kimbilio letu na kutusaidia katika mambo yote. Kwa jina la Yesu Kristo tunashukuru hivyo Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunafika muda ambao ni muda wa ushuhuda. Tunakaribisha yule ambaye ana ushuhuda mbele ya Mungu, anaweza kusimama. Karibu kwa yeyote mwenye ushuhuda. Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa makuu anaendelea kunitendea. Hizo wiki mbili zilizopita hapo, sikuingia kanisani kwa sababu matatizo fulani. Nikijiandaa eti nije kanisani, nikatokea matatizo. Ile moja wiki ilikuwa samedi jioni, nilikuwa napanga Jumapili nije kanisani, lakini samedi jioni tukapata habari ya msiba kutoka kule Kongo. Kwa hivyo Jumapili sikukujaga. Hiyo ingine samedi iliyopita nishasema atakuja kanisani, kufika usiku mtoto wangu aliumwa sana, ndio kuchemka, mtoto kutapika, kutetemeka. Ndio kufika Jumapili tukaenda naye hospitali. Kufika hospitali pale mtoto akapimwa, wakaambiwa mtoto hana ugonjwa wowote. Wakamwambia tu ni mapara. Tukanunua mapara. Nashukuru Mungu, watoto wangu ni wazima, wanaendelea vizuri na nimekuja kanisani. Namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi muda kama na huu tutakwenda kusimama kidogo, tutamkaribisha mzee, atatupa kawimbo kwa mwaka, anasema habari kule bose Yesu azabazana. Tusimame kidogo kidogo, tuchangamke, naona kama watu
Azabazana, Yesu azabazana, abari kure bose Yesu azabazana. Azabazana, Yesu azabazana, abari kure bose Yesu azabazana.
Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Haleluya. Moto, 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 moto. Twende, twende. Amen, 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 amen.
Wageni, tunaenda kukaribisha wale ambao ni mara ya kwanza kukusanyika pamoja nasi. Kama tuna wageni wanaweza kusimama ili tuwakaribishe. Kama kuna yule ambaye ni mara yake ya kwanza kuwa pamoja nasi anaweza kusimama ili tumkaribishe. Tukiangalia tunaona kwamba hakuna yule ambaye ni mara ya kwanza kukusanyika pamoja nasi, lakini kuna wale ambao wamefanya wiki 2, wiki 3 hawako pamoja nasi, wanaweza tu wakasimama mahali walipo wakapepea mkutano. Ukasimama tu mahali ulipo ukapepea mkutano. Amen. Karibu tena katika nyumba ya Bwana. Tunafika muda wa kukaribisha kwaya. Karibu waimbaji kwa nyimbo mbili. Karibu.
Asifiwe sana. Kuna kuja hukumu ya kumhukumu, kumhadhibu. Tusome katika Mathayo sura 7 na mstari wake wa kwanza, tuone neno hilo. Mathayo sura yake ya 7 na mstari wake wa kwanza, tutafika kwa mstari wake wa 3. Mathayo sura 7 na mstari wa kwanza. Nani aliyeko tayari asome? Kama hampo tayari, tunasoma. Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mupimiacho ndicho mtakachopimiwa. Mungu atuhurumie sana. Hii ni habari za Yesu alikuwa akiambia watu pamoja na wanafunzi wake. Maana tukiangalia huku Mathayo sura 6 na mstari wake wa 9 utaona habari Yesu aliwafundisha wanafunzi wake namna gani watakavyoomba, watakuwa wakisali na kuomba. Ukianzia kwa Mathayo 6 na mstari wake wa 9 utaona jinsi Yesu anasema, anawafundisha kwamba wakati mtakapokuwa mkiomba mtasema Baba yetu uliye juu mbinguni. Na hapa Yesu anaendelea kuambia watu, anaendelea kuwahubiri na kuambia kwamba msihukumu, msije mkahukumiwa. Kweli tukiona katika ulimwengu huu wa leo watu wengi wanahukumu wenzao. Hili ina maana kwamba hii hukumu watu wanashoteana vidole, wanahukumu mwingine, wanamwangalia tu mwingine ndiye yuko na makosa, wanamhukumu ule yuko na makosa. Kama vile wa Mafarisayo walimhukumu Yesu, asulubiwe, asulubiwe, akufe, wakamhukumu Yesu, lakini walisahau kwamba wao nao wana makosa. Mungu atuhurumie sana. Msihukumu, msije mkahukumu. Usihukumu ndugu yako, usihukumu jirani yako, bali umuombee. Kama iko katika makosa, usimhukumu, bali umuombee, umsaidie. Mungu asifiwe sana. Aseme kipimo kile mupimiacho ndicho mtakachopimiwa. Wakati unamhukumu ndugu mwingine, unampimia kipimo, haiwezekani, haiwezekani, lakini na wewe ndicho watakupimia na wewe watakupimia hicho hicho. Ndio maana ni vigumu sana kama ndugu yako akiingia kwenye makosa, usimhukumu haraka, bali umsaidie, umuonye, sababu na wewe kesho na utaingia makosa. Mungu atuhurumie sana. Na wewe utaingia makosa. Kwa hiyo tusiwe na haraka ya kuhukumu. Ambaye anahukumu ni nani? Ni Mungu mwenyewe ndiye anayehukumu. Unaweza ukamwazia ndugu yako, kumbe haiko vile. Uliwaza tu, walisema, banasema, balisema. Nani alisema? Sema balisema. Pale ushamhukumu ndugu yako. Sasa nilisikiaga walisemaka, banasemaka. Hapana. Hukumu ni ya Mungu mwenyewe, ndiye anahukumu. Kwa hiyo tusiwe haraka kulaumiana, kuhukumiana, kushutumiana. Hapana, hapana, nazidi, hapana. Chunga, tuko katika ulimwengu, sababu sisi sote hatuko safi mbele za Mungu. Sisi sote tuko na makosa, sisi sote ni wafanya dhambi. Ukisoma katika Marko sura 10 na mstari wake wa 18 utaona habari za mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri, akakuja mbele ya Yesu na kumwambia, Mwalimu mwema. Yesu akamwambia, hapana, siko mwema, aliye mwema ni Mungu. Mungu asifiwe sana.
Alisema siko mwema hapana. Aliye mwema ni Mungu. Sasa sisi tuko tunajidai kwamba tuko wema siku zote. Tuko wema kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo inatuosha kila siku. Mungu asifiwe sana. Ndio maana tuko wema. Tuko wema sababu tunasafishwa na damu ya Yesu kila siku. Hangekuwa damu ya Yesu kama hatuko wema. Kama hatuko wema, sababu sisi sote tunajikua. Sisi sote tunajikua. Kwa hiyo tusiwe wepesi kuhukumiana. Tushuke hii Mathayo 7 na mstari wake wa 4 inasema kwamba au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe muna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe. Mungu atuhurumie sana. Yo. Asa unamwambia ndugu yako, mwache nikutoe hicho kimuti kiko mlicho yako. Acha nikutoe. Unakimbilia makosa ya mwingine. Kumbe na wewe uko na kingine cha mkubwa mlicho yako. Sasa unakimbilia kwa mwingine. Kuna watu wengi wanapenda kulaumiana sana, kuhukumiana. Anasahau kama na yeye yuko na makosa. Acha nikutoe kile. Mama Ode yuko na kibanzi, yuko na kibanzi mlicho yako. Kumbe na uko na boriti. Uko na ingine kidokozi cha mkubwa ambacho kinakutesa, lakini uko unakimbilia. Tunakimbilia makosa ya wengine. Tunajisahau kwamba na sisi hawako wanatusema mzuri mwingine. Tunakimbilia kuonya wengine, lakini sisi wenyewe hatujioji. Tuendelee. Munafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Mungu atusaidie sana. Aseme kwanza utoe boriti ambalo linakuwa katika jicho lako, ndipo utakimbilia kutoa kibanzi kilicho katika jicho la ndugu yako. Sababu sisi sote tuko na makosa. Ndio maana tusiwe wepesi kulaumiana wala kuhukumiana. Muache Mungu mwenyewe, kuna muda wake ambao utafika. Mungu atusaidie sana. Muda wa Mungu utafika na hukumu itampata yule mtu. Hukumu itampata yule mtu. Lakini wewe mwenyewe usihukumu haraka. Sisi sote tumeoza na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna aliye mwema hapa chini ya jua. Yesu alisema kwamba mimi siko mwema, lakini aliye mwema ni Mungu. Kweli Yesu ni mwema, lakini alijinyenyekeza, alishuka, akaonyesha kwamba haiko mwema. Mwema ni Mungu peke yake. Tusome katika Warumi, hatutakawia. Tuone habari za Paulo anasema nini kwa Warumi. Waroma sura 14 na mstari wake wa 10. Tuone neno linasema nini pale. Warumi 14 na mstari wake wa 10
Waroma 14
na mstari wake wa 10.
tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
Amen.
Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama nisivyo,
Kama nishivyo. Tuendelee. Asema anena Bwana.
kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele za Mungu, mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu.
Amen.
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 Paulo anaambia watu wa Rumi, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Kuna kiulizo pale, mbona unamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Tunapenda kudharauliana sana. Mie siko kama vile ule. Kuna ndugu mmoja, kuna watu wawili Yesu alitoa mfano aseme walipanda kuomba hekaluni. Mmoja alikuwa mfarisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Lakini yule mfarisayo akaambia yule mtoza ushuru, akaomba akasema, "Ee Bwana, mie siko kama vile yule mtoza ushuru, mie siko kama yule." Kusema alimhukumu mwenzake, akamdharau sana. Lakini yule mtoza ushuru yeye akaomba akasema, Bwana, najua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Akashuka chini, akajinyenyekeza na kutambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Na Yesu akasema, kati ya hao wawili nani aliyeomba vizuri? Kaonekana kwamba ni huyu ambaye alijinyenyekeza na kuona kwamba yeye ni mwenye dhambi, akashuka chini. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tusihukumiane, tusikuwe tunalaumiana, kusukumiana, kushoteana vidole. Hapana, ila tumwachie Mungu mwenyewe ndiye atakayetoa hukumu kwa sisi sote. Mungu ndiye atatuhukumu sisi sote. Aseme maana kila mtu goti lake litapigwa mbele za Mungu na kila ulimi utamkiri Mungu. Ukiendelea kwa 12 anasema kwamba basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toweni hukumu hii. Mungu asifiwe sana. Aseme kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kwa hiyo tusizidi kuhukumiana, tusizidi kushutumiana, tusizidi kushotana vidole. Tumwachie Mungu mwenyewe ndiye atakayefanya kazi. Mungu asifiwe sana. Tumwachie Mungu atafanya kazi yeye mwenyewe. Tusome katika Mathayo sura 12 na mstari wake wa 36. Mathayo 12 na mstari wake wa 36. Tuone nasema nini pale?
Tusome Mathayo 12 mstari wa 35. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Tunaendelea.
36.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Amen.
Amen. Aseme basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Unasikia habari hiyo? Wewe ambaye labda unamzingishia mwingine, yale ya mazingishio utatoa, utalisema siku moja, utalikiri. Iko shida tena, ni jambo gumu sana. Aseme kila neno lisilo la maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Ndiyo maana ndugu zangu nawaambia, Yesu aliambia wanafunzi wake pamoja na makutano ambao walikuwa wakimzunguka, tusihukumu tusije tukahukumiwa. Kwa Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakasikia maneno wanayakubali, wanayaweka kama iko kweli, na japo hiyo hayachunguza mzuri aone kama iko kweli, anaanza kuhukumiana, anaanza kumlaumu mwingine, anaanza kumshota mwingine vidole. Tusiwe wepesi, tusiwe wepesi wa kuhukumiana wala kushoteana vidole, maana hiyo siku moja tutatoa hesabu yake mbele za Mungu. Mungu asifiwe sana. Tutatoa hesabu ya kila neno ambalo tunalolifanya siku ile ya hukumu, ambayo Mungu kila mataifa yote yatakusanyika mbele yake, mbele ya kiti cha hukumu, na kila mtu atapewa kwa kadri alivyofanya, kwa kadri alivyotenda. Kila mtu, kamera ya Mungu itaonesha. Kamera ya Mungu itaonesha. Hapa kwetu tunasema ni kwetu, sababu tunaishi hapa, ni kwetu. Sasa hapa kwetu tunakuwa na makamera mengi sana ambayo yanatuchunguza. Hivi tuko humu, tuko na makamera ambayo inaangalia. Kama kutakuya kashida fulani, utaona wataanza kuonyesha ilianza hivi, ikakuya hivi, ikaisha hivi. Msione hivi matale kuna waka waka tu hivi. Mko na makamera ambayo inafichama ambayo tuyaone. Na nyumbani ambako tunaishi tunakuwa tena ingine makamera ambayo iko inatuchunguza. Ukipiga mtoto inaangalia. Ukipiga mwanamke inaangalia. Wewe mwanamke ukipiga bwana inakuangalia. Sisi sote iko inatuchunguza na tunakokwenda inatuangalia. Ukafanyake siku moja unakuja uko nakimbia, unaingia mtoke. Au biko na kukimbiza, mnakimbizana. Unaruka pale ku barriere, unaingia mtoke. Unasema hivi naenda wanioni. Toke tu ukisimama utaona wanakuya. Wanakuya kunyona ikala. Sasa unasema watu waliniona hii. Sikubambia kama ninaikala kwa kitu fulani. Lakini wenyewe mule mnani mko makamera mule mtoke. Wanaangalia mama hiyo ndio anaikala pale. Mwende mkamate. Wanakuja wale wanakutosha hivi. Leta pesa nimero yako. Mungu asifiwe sana. Makamera inayala. Sasa ikiwa makamera inayala hapa Sweden, mbinguni ndio hahi. Sababu ambayo tunayafanya hapa chini ya jua ni mfano yaliyo mbinguni. Usijidai kama niko nafanya hivi kama habanioni. Mungu anakuona, anakuachilia tu. Anakuachilia, anakuchunga siku ya hukumu. Ndio utakuja sana mapombasi, mie nilikuwa mwimbaji, mie nilikuwa naruka, mie ndio nilikuwa talaku. Kamera wanaonyesha pale, ona kisi ulikuwa unatembea. Kweli ulikuwa unaimba, lakini ulikuwa muuaji, ulikuwa mtesa wengine, ulikuwa mtu wa kusengenya wengine. Kuna watu wana ile karama ya kusengenyana. Hauwezi ikala bila kusengenya mtu mwingine. Hasa nyie wa mama mko na shida. Sisi wanaume hatuwaki tunasengenya, lakini wa mama mko wa champion. Na piko wa baba lakini haiko zaidi. Kusafu wa mama ndio biko mbele kabisa. Niona mnaikala hapo tunaona hiyo nguo mzee alivala. Hey, mama haingekuwa fulani. Angekuwa naye alikuja huko Ulaya. Angepataga kama havalaki kama vitu gani? Kusengenyana kwa maneno ambayo hauna maana. Ndio tunaikalia kila wakati kusengenyana. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo maneno hayo utayatoaga ripoti siku moja. Utatoa ripoti siku moja. Mungu anatuchunguza kama vile wanadamu nao wanatuchunguza, kama hapa Sweden wanatuchunguza. Wanatuchunguza sana. Juzi juzi tumesikia, tunaona habari ambayo inapita kwenye mtandao. Mtu mmoja amepelekwa watoto. Shida sana. Hii inatoka wapi? Inatoka mahali pengi sana. Inatoka. Maana tunachunguziwa kila mahali. Ndio maana wakati utakuwa ukisema mbele ya wakubwa, uzungushe ulimi mara 7. Uone utasema vitu gani.
Uone utasema vitu gani. Hata kwa masomo kwenye uko nasoma kama ni kwa SFI. Kule kwa masomo ni wengine wa sosiali kule. Kama mtu wake anakuuliza vitu anasema bro bro, kumbe iko na note. Ni mwingine sosiali kule. Kumbe tuwe na jua namna gani ya kusema. Kama unakuwa mtu wa koromoka koromoka, ujifunze namna gani utakuwa nasema. Hatuko kunyumba. Kunyumba ndio kila mtu anaenda kisa anapenda, anasema kisa anapenda, hawatafanya kitu. Lakini hapa tuko na vikaragosi ambavyo vinatuchunga. Kwa hiyo Mungu anachunguza matendo yetu kila wakati. Mungu anatuchunguza wakati tunapoingia, wakati tunapotoka. Mungu anachunguza matendo yetu, tumefanya namna gani, Mungu anatuona. Kwa hiyo hatutakawia. Mungu atubariki sana na atusaidie katika maisha yetu sisi wa Kristo, tusiwe wepesi wa kuhukumiana, kuhukumu jambo mbele ya wakati. Tunaanza kulihukumu, tunashoteana vidole, yeye alifanya hivi, yeye alifanya hivi, yeye ni hivi, na kumbe ni vya bongo. Tuchunge wakati wa Mungu mwenyewe atatoa hukumu. Kuna wakati kweli mtu anaweza kufanya jambo, lakini itafika tu kumwisho Mungu atamuonesha haya. Tukiona mfano hao wachawi kule kwetu, wachawi wakati mchawi anakuja kuwanga kwenye nyumba yako, anacheza pale, anacheza pale, unamwacha anaenda. Omba tu Mungu, hapana kuogopa. Anacheza cheza pale, anaenda. Siku moja, siku 40 itafika. Maana atakuja sema atacheza, wanambania pale. Wanamkamata kabisa. Au kama atakuwa iko naruka, risasi inaisha kule, anaanguka chini. Anaanguka chini. Tulimsikia hapa mkambi Malawi. Mtu alikuwa anaruka, risasi kaisha akaanguka chini. Kuangalia nani alikuwa anaruka ni mama. Nyinyi mama mko hatari. Wamama ni wadereva wa moyo wa nguvu. Akaanguka chini, iko uchi, hana mavazi. Wakamshika. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na atubariki katika maisha yetu, tujue namna gani ya kuishi pamoja na wengine, pamoja na wandugu kanisani, pamoja na marafiki zetu, pamoja na wakubwa wa nchi, pamoja na watu wengine walioko nyumbani na walioko hapa. Mungu atubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wote tumebarikiwa na neno. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa sadaka. Kama kawaida tunatoa sadaka kila Jumapili, na ni muda wetu sasa wa kuanza kugusa mifuko na kuangalia nini ulimletea Mungu. Barua zetu. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia.
Yeye namrudishia. Oh, aliyenipa yeye namrudishia. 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 Oh, aliyenipa yeye namrudishia. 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 Oh, aliyenipa yeye namrudishia. Aliyenipa yeye namrudishia. Tunaenda kumkaribisha mzee hapa kwa ajili ya kuombea sadaka zetu. Wakumbuke pia walioswish.
Tuombe. Baba, tunaleta sifa na asante tena mbele zako. Ulinzi bora tena ni baraka kutulinda tunapobarikiwa. Tazama tunatoa kile cha matoleo Bwana, waliotoa msaada wa karibu, acha wabariki kutoka na kuingia. Mbele yao baraka zimwangike na nyuma yao baraka zimwangike na pande nne zote za nchi kwao baraka zimwangike. Waambie tumekwisha swishi kwa mwanzo na salama, acha utu wabariki pamoja kiuchumi wao. Asante msaada wa daima, maana wewe ni Mungu pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Kupitia damu yako Kristo msaada wa
Karibu Baba Ingo kwa matangazo.
Tangazo ni kusema kwamba tunakuwa na mgeni ambaye atakuja tariki 15 hadi tariki 20 ya mwezi wa 10. Tutakuwa na mgeni ambaye ni Edward Kuria kutoka Kenya. Programu za ibada zitatangazwa baadaye. Tutakuwa na mgeni ambaye atatoka Kenya, mtumishi wa Mungu Edward Kuria kutoka Kenya atakuwa hapa mwezi wa 10 tariki 15 hadi tariki 20. Kwa hiyo tualike wale ambao hawaingii wafike ili kwamba wakuje kumsikiliza. Na pia tunashukuru wale ambao walioingia siku ya Mungu, maana tulikuwa na mwingine mgeni ambaye aliyetupatia chakula cha safari ya kwenda mbinguni kwa wale ambao wamekuwa wamemsikia. Na kwa hiyo tunasema asante kwa wote ambao wamefika, na wale pia ambao hawakufika wajitahidi siku nyingine kufika, wao wanafika kanisani kusikia maneno ya Mungu, maana hiyo ndiyo itatusaidia katika maisha yetu. Kweli kuingia ni vizuri, ni hata wazungu wanapenda mtu wa kuingia, wasosiali wanapendaga mtu wa kuingia. Ukisema kusosiali kama mimi naingiaga, wanafurahi sana. Usiwazie kama ni vibaya, ni vizuri. Wakati hauingii inaonekana kwamba hauna uhusiano na wengine, uko mtu wa kipekee tu, uko una jimimi, mimi tu mimi, lakini wanapenda kwamba sisi kuwa pamoja na wengine. Mungu asifiwe sana. Hiyo ndiyo matangazo ambayo tunakuwa nayo siku ya Mungu. Tena tutakuwa hapa kama vile kawaida yetu. Mungu atubariki. Amina. Mtumishi wa Mungu amekuja, alikuwa na kazi ambayo ilikuwa imemfunga, ndio maana mkumuona. Mtumishi wa Mungu Gilbert Anakuwa pamoja na sisi, amekuja nyuma, alikuwa na ingine shughuli ambayo ilikuwa imemfunga. Kwa hiyo ndio maana unaweza kujiuliza Mario alienda wapi? Hashindagi. Mario alienda wapi? Anakuwa pale, amekuja nyuma. Mungu karibu sana baba, na Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wote kwa ajili ya maombi ya kufunga ibada yetu. Tusimame. Wale wenyewe hawasimami hawataenda kunyumba. Tukingali malizia. Tunaenda kumkaribisha dada Lisi atufungulie kipindi kwa maombi. Karibu dada kwa maombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tunasema asante. Bwana Yesu, umeanza nasi katika vipindi vyote na hivi tunaenda manyumbani. Bwana, acha utuongoze, tunaenda kupanda katika vyuma vya wazungu. Acha ugeuke kuwa dereva unapopanda ndani ya hizo matreni, mabusi, ukuwe dereva Bwana. Ulinde wote wenye hawakufika hadi dimashe ingine wazidi kufika. Baba, tunaombea hii wiki, acha wiki hii tubarikiwe nayo. Tuanze na wewe ndani ya wiki hii Bwana, utuongoze, ulinde mafamilia zetu, ulinde watoto wetu Bwana. Pasipokuwa na wewe hatuwezi. Tunahitaji ulinzi wako, peke yetu hatutoweza Bwana. Acha utuongoze katika safari ya kwenda mbingu na uzidi kutupatia mwisho mwema. Heri mwisho kuliko mwanzo, Bwana Yesu.